Na tusiongee sana kwa sababu tunaishi nyumbani kwake.
Pale.
Ah, ni pale.
Ila kwa sababu nisema tuanze na Bwana, kwa naomba tuombe kwanza ili tumtangulize Mungu.
Kwa kuwa tumeshafika sasa tufanye maombi. Ya kuweka ulinzi na usalama tumefanya hapa katika jina la Yesu Kristo, tunaomba tuongoze katika safari hii tunakwenda kaenda kuweka wepesi katika jambo hili ambalo lipo katikati ya vijana hapa. Naomba katika yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hodi. Hodi. Sasa mchungaji. Hodi.
Karibu.
Asante.
Ha? Nyie vipi tena? Hivi nyie ni wapumbavu sana nyie, si niliwafukuza humu ndani na mabegi yenu yote nikatoa huko nje nikatupa.
Ni kweli kaka, tumerudi kwa ajili ya kuzungumza.
Subiri kwanza. Mke wangu.
Abema.
Njoo, njoo, njoo.
Nakuja, nakuja.
Njoo. Hivi hawa wapumbavu mimi si niliwafukuza humu ndani? Eti nyie? Au kuna mizigo wamesahau mingine? Hawa wajinga nyie, tokeni, nishawafukuza toka na mabegi yenu yote nishatoa.
Kelele tena jamani, eh? Ah, si ndugu zako hao, lakini mume wangu. Usiwe na hasira namna hiyo. Wasamehe tu, ni ndugu zako, wache warudi tu nyumbani. Wifi, karibuni sana nyumbani. Karibuni wifi. Karibuni.
Sikiliza mke wangu nikwambie, unasikia? Hawa wapumbavu nishawafukuza humu ndani na nikasema sitaki kuwaona. Pumbavu wakubwa nyie.
Mchungaji, karibu, huyu ndio kaka yetu.
Asante. Furahi kuona siku ya leo.
Karibu, karibu sana mchungaji.
Mama, Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la heri sana kukutana siku ya leo. Asante Bwana. Vijana na mama, nimekuja na vijana wako hawa walikuwa wananielekeza mambo mengi kuhusu wewe na familia yetu. Niambia kwamba kuna changamoto imetokea kwako kwamba watoto hao umewafukuza, wakaona ni vigumu sana kuja peke yao hapa nyumbani. Nilikuwa naomba tuingie ndani tusome andiko kidogo ili Mungu aweze kuyaweka sawa ya mambo.
Mchungaji, sikiza nikwambie kitu kimoja. Biblia mimi naamka nayo, nalala nayo, nashinda nayo. Soma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 hapo.
Inaonekana unaijua sana Biblia.
Soma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24.
Kitabu cha Mwanzo 2:24 kinasemaje hapa? Kinasema kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Asante sana. Unasikia mchungaji?
Ndio.
Mimi ni wakati wangu nimeachana na baba na mama. Sasa ni wakati wangu mimi wa kuenjoy na mke wangu kwenye familia yangu, sio hao wenda wazimu. Nimewalea sana. Kama huyu amezaa watoto watatu ndani humu humu na mke wangu amekuwa akimtetea. Mtoto wa kwanza, wa pili mpaka watatu. Huyu mwingine mwenda wazimu nimemsomesha mimi kuanzia darasa la, yaani nimekusomesha mpaka form 4, umemaliza mpaka chuo. Kitu gani cha maana ulichokifanya hapa nyumbani, mjinga mkubwa wewe? Nimechoka kwa leo. Huyu mwenda wazimu nimempeleka VETA. Mchungaji.
Ukisoma katika Biblia kitabu cha Yohana wa kwanza 3:15 kinasema kwamba amchukiaye ndugu ni muuaji. Uko tayari kukosa uzima wa milele kwa sababu ya kuwachukia ndugu?
Sipo huku mimi, andiko nimeshakwambia, umesoma, nimesema siwataki nyumbani kwangu, pumbavu nyie.
Na Mungu anakupenda, barikiwe sana.
Nasema hivi sitaki.
Mbona wifi wewe ndio sababu ya kaka yetu si kutufukuza hapa.
Umempa ni bwana kaka yetu wifi. Hamna.
Umeweka ni mbwata tena.
Sikia, nikwambie.
Hapana, hapana.
Najua una hasira.
Wifi sikia.
Najua una hasira, lakini naomba nisikilize.
Mimi sipendi.
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Wifi yangu, hata usio na wasiwasi, eh? Nyamaza kimya. Usiwe na hasira.
Nyamaze nini wifi?
Haya mambo tutayasuluhisha tu.
Hapana, wewe unatumia dawa sio kawaida.
Nahisi mchungaji atakuwa Dawa gani wifi yangu?
Hapana wifi.
Hebu ngoja nimuite mama. Mama! Mama!
Mimi siwezi kukubali.
Mama!
Kuna shida gani? Nimetoka huko ndani nasikia makelele, mnapigizana makelele.
Mama, si huyu mwanao.
Kuna shida gani?
Si huyu mwanao ametufukuza, tumerudi tena hapa tena anatufukuza. Sisi tutaenda wapi?
Wanangu, shida nini?
Ndio ndugu yetu anatufukuza. Twende wapi?
Huyu huyu Ima huyu.
Huyo huyo huyo.
Ima! Ima mwanangu.
Mama, kuna nini tena huko jamani?
Njoo mwanangu, njoo huko nje.
Shida nini mama? Wewe ndo wazimu, si nishafukuza tena, unafanya nini hapa? Sema sitaki wanao. Ngoja nije sasa. Si nishawaambia wapumbavu wewe, Atakuja kuua mtu, sitaki kuona tena mtu nyumbani kwangu. Wapumbavu kabisa. Na maviatu yenu hayo, ondokeni, sitaki kuja kuona mtu. Mimi nyumba nimejenga na gharama na mke wangu mimi wakati tunajenga sikuona mtu mpumbavu wakubwa. Mimi nimesema humu ndani sitaki kuona mtu. Hii nyumba mimi nimejenga na mke wangu, sijajenga na mtu yoyote, wajinga nyie. Mimi nateseka na mke wangu najenga, nyie mlikuwepo. Wajinga nyie.
Mama, hata usiwe na wasiwasi na mama. Haya mambo yataisha tu, sawa mama? Yataisha na watoto wako mama. Debora!
Watoto wananiua hawa jamani.
Debora!
Watoto nimewaacha.
Debora njoo.
Bibi! Bibi! Kaka! Bibi!
Bibi!
Saidie.
Bibi!
Baba!
Bibi amka bibi. Bibi shika miguu mama. Bibi. Bibi amka bibi.